For the public consumption. Gentleman is here.
Baada ya siku Jumatatu kuripotiwa kuwa mijengo ya kifahari ya rapper Diddy imevamiwa na maafisa wa usalama ambao walifanya uchunguzi na kuwashikilia baadhi ya watu ikiwemo watoto wa rapper huyu, yani Justin pamoja na King Combs. Taarifa ambazo zilitoka siku ya jana na TMZ ni kuwa watoto hawa kwa kile ambacho kilitokea siku ya Jumatatu wameamua kurudi, yani kurejea na kuchukua kila kilicho chao na kutoweka, licha kuwa haijafahamika ni wapi ambapo wameelekea. Watoto hawa wawili walionekana katika picha mbalimbali zikuonesha wakitua katika mjengo huo na magari yao na kisha kuingia ndani na kukusanya baadhi ya vitu muhimu kabla ya kutoweka. Hiki ni kitendo ambacho kimeelezwa kuwa kilichukua nafasi usiku wa Jumatatu, yani baada ya kitendo kile kukamatwa kwao kupitia video ambazo zilionyesha kuwa wamepigwa pingu, Justin pamoja na King Combs walirejea usiku wake na kisha sasa kuchukua kila kilicho chao na kuondoka. Pia TMZ wamesema kuwa sio tu walifanya hivyo mara moja, ni walikuja na kutoweka, pana. Kuna muda walikuwa wakija na kuondoka, lakini mpaka wanaisha taarifa hii hakuna mtu yoyote ambaye ameonekana akiishi tena katika mjengo huu wa kifahari uliopoko Beverly Hills. Kitu kingine, TMZ wameweza kuachia video namna ambavyo baada ya maafisa usalama hao kutua katika mjengo huo siku ya Jumatatu na kufanya ukaguzi, jinsi ambavyo umeonekana sasa, yani kuna upekuzi mkubwa sana ambao ulifanyika katika kila chumba, kila eneo ambalo mjengo huu uliweza kuhusu. Lakini hiki ambacho kimeweza kufanyika TMZ wamekitaja kwamba ni witch hunt, yani kuwa ni kama alikuwa anatafutwa mchawi humu ndani, kwa sababu kila kitu hakija katika mpangilio tena, ni kama pamevurugwa, ni kama hawaishi watu, ama ni sehemu ambayo ulikuwa unatupwa tu uchafu na kutelekezwa kabisa. Na imethibitishwa kuwa katika upekuzi huo maofisa usalama hao wameondoka na vitu muhimu sana katika mjengo huu, ikiwemo yani electronics kama computer, hard drives na mambo mengine tu. Lakini hizi ni picha pamoja na video uone namna ambavyo watu hawa waliweza kufanya ukaguzi, na imeelezwa kuwa wameondoka na vitu muhimu sana katika tu zile hatua za kufanya uchunguzi kutokana na kile ambacho kinamwandama rapa huyu. Mmoja wa wanasheria wa rapper Diddy ambaye amefahamika kwa jina la Aaron Dara alizungumza na TMZ na kusema kuwa kitendo ambacho kilitokea siku ya Jumatatu hakikuwa cha kiungwana, yani ni uvamizi ambao ulifanywa na maskari. Kwa kitendo kile ambacho walikifanya, walitumia nguvu tofauti na vile ambavyo walipaswa kufuata tu kanuni na taratibu za kisheria. Lakini pia kuweka wazi kuwa Combs, yani Diddy, hakukamatwa na maafisa salama kama ambavyo hapo mwanzo ilielezwa na waandishi wa habari ya kuwa kwenye video ambayo ilimuonesha huko Miami ni kama alizuiliwa na maafisa usalama, lakini hapana, alikuwa akizungumza nao tu na hakuna mtu yote ambaye ameweza kukamatwa katika tukio husika, yani kwamba licha kwamba watoto wake walionekana kufungwa pingu, lakini hakuna mtu yote ambaye amepelekwa kizuizini akiwemo rapper Diddy mwenyewe. Na sio hivyo tu, hamna mtu yote ambaye ameweza kuwekewa kizuizi maybe cha kutoka nje ya Marekani. Wakili amesema kwamba kile ambacho kilifanyika ni ambush, ni uvamizi wa kushtukiza, ni tukio la kutengenezwa, ikiwemo kuitwa kwa waandishi wa habari, kuchukua matukio, na hiki ni kitendo ambacho kilifanyika kinyume kabisa na utaratibu wa namna ambavyo sheria ama hatua za kisheria zinapaswa kuchukua nafasi. Dara amemtetea mteja wake kwa kusema kuwa bado Diddy katika kesi ambazo zimeweza kuchukua nafasi hajabainika kama amekutwa na hatia mpaka kwa treated katika namna hii, na kuwa wao kwa pamoja watazidi kupambana kuhakikisha tu haki inapatikana hasa kwa mteja wake. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.